Tena kwa mpigo zaidi na leo alivyosema ndugu yangu Zuli ni kwamba leo ni moto kama pasi ya Van Pasi.
Kabisa. Na
Aliuliza swali Zuli akasema inawezekana mtu wako kutenda uhalifu bila we kujua, ama do you know everything that mtu wako anafanya? Yule mtu ambaye unasema ni mpoa mame ama ni mke wako ama mume wako, do you know everything that they do?
Yes, that's a big question ambayo tunaulizana asubuhi ya leo. Je, unamjua vizuri mtu wako ambaye munaishi nyumba moja? Unamjua vizuri mtu ambaye munalala kitanda kimoja?
Hey,
Unamjua vizuri mtu ambaye muna date? Kusema kwamba huu ni mpoa wangu, huu ni mverified wangu.
ukiulizwa chochote kuhusiana naye utajibu?
Right.
Anatoa wapi pesa? Ana hustle wapi? Anafanya kazi wapi? Marafiki zake ni kina nani? Ye ukuwa wapi? Ye utembea wapi? Do you know?
It's the big question today.
Ndani ya studio tuko na none other than Joyce Mumbi ambaye anasema kwamba sikuwa najua mzee wangu alikuwa jambazi.
Ndani ya Survivor Series asubuhi ya leo tumkaribishe mama yetu Joyce Mumbi.
Tumkaribishe.
Mami, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Karibu sana.
Asante.
Tasongelea tu microphone hapo mami.
Sogelea karibu kidogo tu mami.
Tasongelea tu microphone hapo. Ehe.
Very good.
Asante.
Okay. Habari ya wewe mam?
Mzuri kabisa.
Labda hatujakutambulisha vizuri majina yako kamili mam ni
Joyce Mumbi Waruru.
Joyce Mumbi Waroro.
Yeah.
Sasa mam, hebu tueleze Joyce Mumbi ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, ndo tukujue vizuri.
Sa Joyce Mumbi, mi ni mama wa watoto 10.
Wow.
10 kids.
Yeah.
10 kids.
Ai, mami.
Lakini Kevo aliniacha nikikuwa na watoto 5.
Nani alikuacha?
Kevo akiaga nilikuwa na watoto 5.
Okay.
Anaitwa Kevin.
Kevin ama Majaka.
Oh.
Oh, alikuwa mume wako eh?
Nickname.
Okay.
Ndio namuita Kevo.
Kevo ama Majaka.
Nani? Oh.
Okay.
Nickname. Haya, mi naishi Marurui.
Okay.
Nimezaliwa huko.
Mm-hmm.
Lakini mimi mzaliwa ghetto, mlelewa ghetto, nataka kusema hapo.
Okay.
Ndio kulingana na mwili yangu na Kiswahili yangu watu wengi wanashindango inaendeleaje.
Okay.
Haya, sina Kiswahili sanifu lakini nitajaribu.
Uko sawa mama, tusione tunakuelewa.
Najaribu. Hiyo sheng tu iko tu sawa hiyo sheng hiyo.
But I agree it's amazing.
Kwa hivyo naomba tu mni understand kulingana na life.
Aha.
Haya, mi nimezaliwa Marurui 1977.
Okay.
Aha.
Okay.
Nikatoka hapo, mother akanipeleka Garden Estate.
Mm-hmm. Wacha kutengezee, wacha producer Voki anasema kutengezee sauti ili ndo tukusikie vizuri.
Sawa, usijali.
Asante.
Haya, mi ni mzaliwa Marurui.
Okay.
Na nikapelekwa Garden Estate.
Okay.
Garden Estate ni estate, lakini kulikuwa na ghetto ilikuwa inaitwa Makao.
Okay.
Okay.
Hiyo ni mwaka wa 82.
Okay.
Nikaingia darasa ya 1 pale Garden Estate.
Mm-hmm.
Nikasoma standard 1. Mother akakosa standard 2, mother akakosa pesa juu kilife, maisha na kazi ilikuwa kuchuna kahawa, na mother yangu alikuwa anatia, alikuwa anawaka, alikuwa mtu wa furuga.
Okay. Mm-hmm. Ukisema tei labda mtu alikuwa anakunywa vileo, sio?
Yeah.
Anawaka.
Alafu kuvuruga ni nini?
Alikuwa mtu wa furuga, yani kwa home na mzae. Sa
Alikuwa
Fujo yani.
fujo.
mtu wa fujo mtaani, sio?
Yeah.
Okay.
Father yangu hakuwa anakunywa.
Okay.
Oh, so madhe alikuwa anakunywa lakini fadhe hakunywi.
Na sabi baba yangu hakuwa anakunywa.
Wow. Wakipatana already madhe alikuwa anakunywa lakini.
Hapo siwezi jua.
Okay.
Huyu hakuwepo.
Okay. Oh,
Sikukuwako.
Wewe namna gani?
okay. Ah, unajua labda
Juu mi ni mtoto wa tatu kwa mama yangu.
Okay.
Sasa kwa hivyo kwa hiyo life yake sikuwa najua, lakini mi nilimpata mother hivyo, lakini nampenda.
Ah, nice.
Juu hakunitupa, amenilea na life yake. Haya, nivyo father sazi alienda, pesa ikakosekana ya masomo. Nilifika darasa ya pili term 1. Kwa hivyo term 2 sikuenda.
Oh, okay.
Haya, nikarudi home, tukaanza saa kubebanga brother yangu, tukienda kuchuna kahawa na mama yangu kwa mishuki huko mpaka Thindigua.
Okay.
Nivyo 84 mamangu alihamia Githogoro, Tawale huyu ako Githogoro.
Okay.
Na mwaka 85 ndivyo nilianzishwa kazi ya maid Rejo Estate.
Oh, ulikuwa unafanya kazi pale nyumbani eh?
Sasa tuko nasaidiana na mama kufika nini 85 ndivyo nikaanzia kazi ya maid. Sasa maisha ikakuwa ngumu kwangu. Ni kuhamishwa kuhamishwa na kama mfugo za Masai. Haya. Ndivyo 92 ndivyo niliacha hiyo kazi na ndivyo niliolewa. Kuolewa na mume wangu wa kwanza nikapelekwa Laikipia, Maran, Merguet.
Okay.
Na ndivyo nilisaidiwa na mtoto wa kwanza nikikuwa na miaka 13, 93 mwezi wa 3. Ndivyo maisha ikakuwa ngumu kule Laikipia, unaona nimetoka tao, sielewi kulima, sielewi nini. Madha yake akanichukia tu hivyo. Ndivyo nikagonjeka. Then nilisaidiwa na hiyo hospitali ya missionary. Ndivyo nikarudishwa home. Haya, ndivyo nikakaa 88. Sasa hapa hivyo kutoka 95 vile nimerudi home, nikakuta madhangu bado life haja change. Ni ile kanyumba ni kamoja tu, nikaona nijikombolea life yangu sana, naona niko mtu wa ghetto. Kwa hivyo ku hardcore nilianza kitambo kusurvive. Kajikombolea nyumba zangu, nikaanzanga kwenda mjengo, ndivyo mjengo imetokea, kupandanga manyazi. Hapo hapo unajua life ni life tu. Ndivyo 88 tukapatana sana Kivu.
Okay.
Kivu alikuwa anakujia pombe, brother yangu alikuwa anauza pombe ya Gaso
Hii ilikuwa wapi sasa?
Githogoro.
Githogoro sasa. Hiyo ilikuwa 1988.
Alikuwa na 98.
1998.
98.
Okay, ndo wakati huo unafanya kazi ya
Mimi. Saa hizo nimeacha kuchuna nini kupanda nyazi ni vibarua, lakini mimi nilikuwa nauza chang'aa bado.
Oh. Okay.
Saa vile Kivu alikuwa anakaa ndio agojee pombe apakiwe, alikuwa anakaa kama siku mbili juu alikuwa anabeba pombe nyingi sana. Saa kile alikuwa anakaa kwa brother yangu. Saa brother yangu anaona ako peke yake, anakuwa anamleta kwangu, sasa tunatulia, mimi nauza mudi. Sasa unaona tuko watu wengi. Lakini
Oh, chang'aa ndo inaitwa mudi. Ah, okay.
chang'aa, pombe ya chang'aa.
Ah, wewe ulikuwa unajua sometimes uliza.
Sikuwa najua.
Uliza bwana. Isikupite
Lakini nilikuwa najua ni kitu tu hapo huyo around hapo changa tu.
kitu tu inaleta vileo.
All right.
Saa vile alikuwa anakaa, kwa tunacheza karata. Saa unaona kwangu kulikuwa na umati mwingi wa boys, tunakaa life tu kung'ang'ana. Saa Kivu alikuwa anakuja huko pilika pilika, kanipenda juu mimi sikuwa na shughuli, hata sikuwa nadhani ananifikiria juu alikuwa mtu kimya, innocent. Hata ungesema ni pastor.
Okay. Hakuwa na maneno mengi kabisa.
Hataki kwa
Okay.
hakuwa na maneno, hakuwa anaongea.
Yeye akuje pale, yeye mwenyewe alikuwa anakunywa pia.
Hata hakukuwa na kunywa.
Hakuwa anakunywa,
Hakuwa na
Kevo hakunywi na hana maneno mengi.
lakini alikuwa na
ana maneno, hata kuwa anavuta baka sigara.
Okay.
Aha.
Yeye alikuwa tu mtu kimya, hata akikuja pale sisi tunafanya biashara zetu, hakuna mtu anaongea. Brother yangu akikama anakuja wanachukua na wanaenda kwake naye. Sasa pale kwangu alikuwa kwanza na stick. Haya, ndivyo pilika pilika hii yetu ya kucheza karata, nikiuzanga mudi, kisanga moja ikatokea. Nikachapa boy fulani hivi.
Alikuwa amefanya nini uboy yule mchapa? Ama alikuwa amekataa kulipa bili?
Tulikuwa tumefurugania karata, alikuwa anataka kupotea pesa za karata.
Ah, okay.
Ukadili na yeye.
Saa akaenda by the way, saa akaenda kanistaki, tukikuwa na mazi mwingine, so huyo mazi akashikwa.
Mlikuwa mnacheza kamare in short yani. Ah.
Okay.
Vile alishikwa, mimi nikakuwa sina noma, ndivyo Kevo alikuja akanikosa lauli ya kwanza kuuliza brother yangu. Ndivyo akamwambia Kisanga vile iko. Ndivyo tulikutana pilika pilika, sasa hizi ni exile kujificha hivi. Ndivyo alikam. Akaniambia baada ukae huko ukikuwa exile, tuende home. Utakuwa mimi nakaa hapo kotini, utakuwa ukijua vile noma yako inaendelea na biste yako.
Okay. Aha. Aha, aha.
Sasa tukachukua na tukaenda Makina Kibera. Sasa pale alikuwa anauza mudi. Sasa sijui vile nilienda ni hivyo, sasa alipata chance ya kuchezanga game zake poa. Juu saa unaona job ni mimi atakuwa alikuwa ananiachia.
Aha.
Juu saa vile biashara nilikuwa nimeizoea, nikaanza na tukasikilizana sana na vijana mtaa.
Okay. Okay.
Sasa siku moja bro, hii maajabu. Kivu alikuwa mtu mzuri, ukipigania naye makelele.
Okay.
Juu saa mimi ni kwa mtu wa furuga na mtu wa kufungulia kananda, alikuwa anasema huyo tena juu amefungulia kananda, acha nimuondokee. Hata ningeanzia makelele kwa hawa, alikuwa anatoka tu.
Kufungulia kananda ni
Makelele nikianza
kuzusha kelele.
Oh, kuzusha. Oh, okay.
Hey, okay.
Ehe.
Tutaenda pole pole, pole pole.
Tunajifundisha hapa shenga leo. Ehe.
Sasa alikuwa ananiambia, hey, alikuwa anasema, hey, mama amefungulia kananda, saa huko siwezi fikiria, cha kwanza nimuondokee.
Okay.
Hakuwa anataka pale napitania makelele.
Okay.
Siku moja itatokea mshango ilikujia hapo.
Mshango.
Mshango.
Ni no.
Mshangao.
Oh, mshangao.
Oh, mshangao.
Okay. Okay.
Hey.
Ehe.
Leo tunapanda mlima hapa. Okay.
Sasa asubuhi moja Alitokea tu akuja asubuhi mapema juu mimi saa nilikuwa nafanya kazi 24/7. Silali, yani hata silali by the way.
Okay.
So by then mlikuwa kwa relationship ama ilikuwaje?
Sasa ni tumekaa nyumba moja sasa ni
Ah, okay.
Ni mtu wake, si ndio?
bibi na bwana.
Mshapata watoto?
Sasa hizo nimepata kijana ya wa kwanza.
Oh, ushapata kijana wa kwanza sasa. Aha.
Sasa nimepata papa ako na mwezi mmoja. Kivu alienda akaiba client wangu. Wakaiba gari yake.
Okay.
Kibahati baya akapatikana. So na akapelekwa Milimani. Sasa mimi kuitwa asubuhi ni kwenda.
Njoo karibu kidogo na microphone kidogo.
Kwenda asubuhi ni kumuongelesha, kuangalia ni nani, kamuuliza crime ni nani, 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 complainer. Nikaitiwa. Na kara walikuwa hapo hivyo. Kuonana ni best yangu, customer wangu mkubwa, akaniuliza, "Kai, Mumbi huyu ndio bwana wako?" Nikamwambia hii juu nakujua na uko na watoto wadogo na sijaikosana na wewe, nitamsamehea juu yako. Fanya hivi, kile utafanya saa peleka gari garage. Ndio ujue maana ya na wewe utaulipie. Ndio utoe exhibit. Hapo nilikuliwa 250K.
Okay.
Juu unaona sasa niko nauza mudi. Sasa hapo ndivyo Kevo sasa alitoa kala yake. Nilimuongelesha nikamuuliza, Kevo nini ulikuwa unafanya? Ni maana yake. Yeye aliniambia, acha nikwambie mimi ni mwizi. Mama, mimi sitaka miaka 10 ya shida. Mimi nataka kukaa miaka 5 ya raha.
Ya raha ya.
Hii saa vitu kwa zikaanza. Kulingana pale saa kampani naye geto unaona kuko na changamoto. Kibichi wachana nayo nikwambie ni moto. Sasa nimeanza kukunywa saa madawa.
Okay.
Nimekuwa ordinary.
Wewe sasa madawa gani hizi ambazo unakula?
Ati nini masi?
Masi hizo ni gani?
Na nilianzia na si kuko nayo inakaa kama Piriton.
Aha.
Na inaandikwa si hapa juu.
So ni tembe una meza.
Ni mateme, ndio hizo unaonanga madawa za kulevya za vijana wanakunywa.
Inaitwa C. Voke amekuja hapa kutusaidia kidogo. Wewe unajua C ni nini wewe?
Madhe, si ni hizo wanaita Cosmo?
Ya, hizo ni ndiye za
Hizo zihutumika Mathare OC za machizi, eh?
Ah, okay. Ah, bugizi.
machizi.
Eh.
Oh, Bugizi.
Yani bugizi, ya.
Ah, okay. Unajua Bugizi.
Yeah, okay.
Lakini ni madawa aina type nyingi.
Okay.
Okay, okay.
Baka brown sugar, kichuli.
Yeah.
Sasa tumeshikana company.
Okay.
Sasa nimeanza Kivu, sasa ameanza kutoa kala yake kabisa. Lakini Kivu hakukuwa anajulikana, hata ukisikia ni mwizi, mabista yake ndio alikuwa anashikwa. Kivu alikuwa ana nini, anaitwa Majaka. Wako wanamjua jina lake, hata mabista wake. Siku ile alikufa ndivyo walijua jina lake.
Okay.
So na wewe pia ulikuwa hujui jina lake?
Sasa vile mimi nilikuwa nakaa, so lazima mimi nilikuwa namtolea ukali. Juu sasa mmepata watu ina mtu lazima ujue kwani wapi, anaishi wapi. Juu hakuwa anataka kujulikana.
Okay.
Sasa ndivyo alikuja akaniambia kwa kulikuwa Bumala, Barere, Busia huko.
Ah, okay.
Ya.
Okay.
Lakini tulimzika Kibera. Sasa Kivu ndivyo sasa vitu ikaanza. Kivu kalawa kikamkumshika, mimi na kaukana noma yake. Nafurugana na wakala, mimi nabebwa. So juu saizi huyu ako na bodi ako nje, mimi nitakuwa safari ya kwenda inda tena bodi ichukuliwe.
Unakufa na mzee wako bwana.
Hii kulikuwa karau moja alikuwa ananilemea. Mumanyi. Mumanyi alikuwa ananikalia sana. Mpaka Mumanyi alikuwa anafochi mpaka makesi anapeleka file. Hata moja nilitoa 98, 28. Ndivyo nilienda kuchukua fingerprint nikakuta niko na kesi Milimani.
Wow.
Nikienda kutafuta Kilimani kotini haionekani, lakini kwa CID inaonekana niko na kesi. Hata ni vile nimesahau, ningekuja na hiyo nini, hiyo certificate. Sasa nikwambie Kivu, mabista wake walikuwa wanashikwa, yeye anaachwa. Juu hata makala wamjui. Juu yeye ni mtu innocent.
Okay.
Na ndivyo hapa naongelea, naambia vijana na wasichana, yani chunguza mtu jua ametoka wapi, home ground yake, ni akina nani. Na ndivyo nakuanga na changamoto ya historia yangu. Ndio watu wengi wajielewe.
Umezungumza kuhusu Kevo ambaye sasa hivi ni marehemu, sio?
Yeah.
Ilitokeaje tokeaje alafu akapoteza maisha yake?
Kivu saa tulipolea, mi nikaenda neti, nikatoka, sasa nikakuwa mapusu, tuko laia.
Oh, ulienda, ulishika, ulikamatwa.
Nimeshikwa si safari moja. Nilikuwa na survive wiki moja niko ndani, wiki ingine nina survive mwezi moja niko ndani.
Kwa hivyo ndani hata ikutishii.
Ingine.
Mambo ya kawaida tu.
Hapana. Ati nini? Nilikuwa nasema ocha ni nini neti. Kona yangu iko na
Yaani
Mkinishika mnipeleke ocha.
spider
ocha kwenu ni ndani sasa, ni cell.
Ai, saizi unadhani unaogopa chochote? Hauogopi, unafuruga. Mpaka raia wanakuogopa. Kwangu kungekuja youth. Youth wangekam kwangu. Ati kushika muda bawaleta makarangu. Wanawaambilia pale. Juu sao nini tulikuwa tunang'ang'ana nao. Makini anajulikana Mumbi wa Majaka. Tumekaa hapo. Saa Kivu tukahama. Nikaona sasa hii watu hii life imekuwa hard.
Saizi mko na wangapi saizi watoi?
Saizi saa niko na wanne.
Okay.
Okay.
Saa nikaona mudi niko na za gaso. Ikaleta noma.
Okay, mikono za gaso nini?
Gaso ni mkorogo. Zinawekwa kwa chupa saa hizi.
Oh, Umeelewa ndugu yangu?
Si hapo sijashikanisha, lakini ni sawa tu, bora ni some type of alcohol hii, si ndio?
Producer Foke, mkalimani wetu producer Foke anaelewa zaidi.
Gaso ni kama hizi tei zenye zinapiganwa hizi third generation hivi tunaza
Ah, okay.
Oh, hizi third generation.
Ah.
Yeah.
Okay. Usiende mbali, tulia karibu. Ehe.
Haya, saa nikaona saa hii imeleta noma, kuko kisanga moja ilitokea watu wakafa, saa tukaacha hiyo story. Na ndivyo maisha ikakuwa ngumu sasa kusurvive Kibera. Sasa unaona magava tumeanza kukosana nao, mi kuenda nganeti. Sasa nikaona vizuri ni change life.
Okay.
Sasa nikahamisha Kevo, naangalia Kevo, nang'ang'ana hizi vitu zote niangalia mata change.
Okay.
Yaani unakaa muda ukiangalia mtu juu mapenzi na hao vile mnakaa. Lakini vituko zingine zinakulemea. Ndivyo nikapeleka wapi? Nikamleta tukarudi Maroroi. 21. 21 kukaa Kibera. Maroroi kaniambia mimi sikai kichakani, mimi nimezoea.
Amezoea town.
Nimezoea town kuwa na nyumba na kuita neighbor akikuwa karibu. Ndivyo sasa alikuwa anakuja wiki mara mbili. Sasa job yake si niko Kibera. Kuikuwa mwezi wa 202. Sasa hizo nimepata mtoto mwingine, aliniachia akikuwa na miezi 6. 202 ndivyo kisanga ilitokea. Kwa kijana mmoja alikuwa anaitwa George Maina, alikuwa Mcuba. Alikuwa anamuita Mcuba nickname, alikuwa anacheza boxing hapa Industrial area.
Okay. Okay.
Sasa George alikuwa ameenda Ulaya.
Okay.
George kuenda Ulaya alikuwa amekam na video vile amecheza game, alienda kashinda. Sasa akafanya kabasa.
Okay.
Sasa wanaita mabesti. Sasa na hao walikam ile gengi yao yo. Kumbe Kivu walikuwa na group kubwa sana. Sikuwa najua, nilijua siku hiyo walikufa. Kuko na wengine wa Mathare, wa Korogocho.
Wow.
Juu walikufa watu 11. Walikuwa 13.
11 people.
Mmoja ndio alibakia. Lakini Joji hakukuwa mwizi. Sasa Joji alikuwa wanaangalia video. Sasa sijui nani aliambia ama alikuwa anafuatiliwa ndio wako wa. Sasa ndivyo walikamua wakavamiwa bila maneiba kujua. Mtu mmoja ndiye alisababisha maneiba wajue, anaitwa Moi. Moi ndiye alipiga nduru juu yeye alipigwa ya mguu.
Okay.
Walipigwa risasi.
Yeah.
Okay.
Ndivyo alipigwa risasi.
Okay.
Mimi nikikuwa Kibera ndivyo. Nani siku hiyo alilia huyo mtoto mdogo. Alilia usiku mzima. Asubuhi yake saa 2 ndivyo niliamka nikiendea mazao tukakutana na besti yake. Kamwambia sasa poa, ndio unaenda mtaa? Akaniambia ndio naenda mtaa. Ukienda uone Kivu mwambie akupe do nipeleke mtoto hiyo house, sababu ile nilikuwa nao nimefanya budget. Nimepiga stock job. Ndivyo akaniambia sawa. Jioni yake tukakutana tu pale pale kwa ile junction. Nikamwambia aje poa, ndio unarudi eh. Stori yangu aje, Kivu amekwambia Majaka. Akaniambia sasa nitakuanzia wapi nitakumaliza wapi? Akakaa chini. Kamuuliza kwani kumeenda aje? Neti? Ocha? Raundi za wapi? Akaniambia hapana mama. Hakuna mtu ako. Wapi? Hakuna mtu ako. Alianza kulia hapo juu alikuwa tae best yao. Hata ni vile tu alikuwa ametoka tu kidogo akuendea hiyo sherehe.
Hii ndivyo akaniambia Machikagumba amededi, George Maina Majaka, akanihesabia baka akashindwa. Nikamwambia akaniambia wameuawa wote. Ndugu yangu, hata mimi niliumwa. Niliumwa sababu nilikuwa nimejaribu kuchinchi Kevo kabisa, kumpigania life yake, ikashindikana.
Lakini ikashindikana.
Hii maisha ikakuwa ngumu. Yenyewe tulienda tukawazika, tumemzika Karanja Mosque. Sa kurudi mtaani ndio noma ikakakuja.
Noma gani hiyo?
Juu sasa sikuwa nimeachiwa chochote ya kulea watoi. Acha nikwambie maisha ya mwizi. Sijui umefanya utafiti ya kuku ya broiler.
Ile kuku ambayo inakuwa haraka ile.
Kweli. Inakuwa haraka na inamea haraka alafu maisha inaisha haraka kweli.
Maisha inaishia tu hapo.
Kwa hivyo maisha ya mwizi ni kama kuku ya broiler.
Maisha ya kuku, mpaka familia yake. Juu chochote inaweza tokea.
Okay.
Alafu hakuna kitu pesa mwizi, unasikianga pesa maji inarudi kwa maji.
Kwa maji.
Labda ukule tu. Na saa hizo una raha sababu we uko mfungwa na uko raia. Sababu chochote inaweza tokea, hata unaweza kuja umadi hapo.
Ni kweli.
Sasa sikuwa na raha. Sasa ile stress ilikuwa ina saa kung'ang'ana, naona hiyo miaka vile nimekaa niking'ang'ana, nimemchenji mpaka ghetto, namleta ghetto ingine, amekosa kudhiri kumuokoa.
Unajaribu kumuokoa angalau.
Sasa amekufa. Pilika pilika juu ya kampani, naye nikajiingiza kikundi ya Mongechi. Nikakuwa bigi kule.
Kikundi ya Mongechi.
Mungiki.
Oh.
Ulijiunga na katika kikundi cha Mungiki? Ya Mungiki?
Ya Mungiki. Sasa nikakuwa kule.
Okay. So ukakuja ukapatana na mtu mwingine, right?
Sasa sijapatana na mtu.
Okay.
Sasa hizi hapa ni kupigana na life.
Uh-huh.
Unajua kila kitu kitokea kwa movement yake. Nimeingia sasa Mongechi, nimekuwa bigi. Na hiyo noma ikakamka round yao. Sasa hivyo macho akashikwa ingia akatoka akaweka church kavivia hiyo sasa movement katoka. Sasa tukaingia kule kukunywa. Kuna pale pengine kushikana sana kukunywa, kunywa saa madawa, kurudi ile life. So unafikiria utaanzia wapi, utaendea wapi? Hakuna job. Zile vitu napitia, una mtu wa kulilia, ndio watoi. Baba nilikuwa na 50 bob, nilikuwa naona niko millionaire. Sasa nilikuwa na watoto watano nawapatia hashu.
Oh. Alright.
Wanaenda na kula chafua.
So mami, baada ya kifo cha your husband then ambaye ni Kevo, alikuwa amekuachia watoto watano, si ndio? Maisha ikakuwa magumu, so tunataka kujua ukapata mtu mwingine ndo ukapata hawa watoto watano.
Hapana.
Uh-huh.
Juu ya wale na maisha kule unaona sijasoma, ni maneno ya vibarua. Sasa ikakuwa hard sana na company.
Alright.
Alafu sasa unaona nilikuwa na sikuwa na goji ati nipewe chakula ama niende nikang'ang'ane.
Mhm.
Unaona Kevo alikuwa na kuja na stock budget.
Mhm. Mm.
Sasa kulea watoto ukikuwa peke yako ikakuwa hard.
Mhm.
Sasa pale kuna kuanga tu watu wa anakulilisha.
Mhm.
Akafanya unaona huruma, lakini yako na ile mlengwa na sasa ako na wewe ni best yake.
Mm. Mm. Anajifanya anakusaidia, kumbe ni kuna kitu anataka.
Ba sasa ukitafutia unga mwingine anakuja na unaona uko nini.
Ah. Ah.
Ngoja kidogo tu.
Sa
Ehe, huyo ni producer wetu anakutengezea microphone.
yes.
Alright.
Okay.
So ndo ukapata watoto hawa wengine watu different fathers, eh?
Haya, nikapata watoto wengine different father by the way.
Wow.
Acha nikwambie.
Lakini hawa watano wa kwanza walikuwa wa Kevo.
Kivali ni wana watoto watatu.
Okay.
Yeah, sina kuambia maisha ni ngumu, life ni hard.
Mm. Mm.
Acha nikwambie baba, acha nikwambie kuzaliwa ghetto, kulelewa ghetto.
Ni hard sana.
Ukisikia mtu ni mtu wa ghetto, tunapitangia maisha magumu sana.
Mm. Okay.
Jua kuna pale unaweza panda mpaka nini, sukuma uchune, kila kitu ni do.
Yeah. Kila kitu ni do, very true.
Uhai nini tu pumzi ndio tuna ya bure.
Man. Alright.
Sasa mami, tukimalizia, tumepata story yako wewe ulipatana na jamaa ambaye kumbe alikuwa mwizi akaangushwa na polisi ulivyosema. Kuna yule mtoto wa kike ambaye anasikiza kipindi sasa hivi, yeah?
Na hata watoto wa kiume, Chris.
Hata watoto wa kiume ambao wanaona kwamba this is the only way.
Mm.
Uhalifu is the only way. Unaweza waambia vipi mama?
Mi wacha nikuambie bro, Mi napenda sana vijana. Juu vijana ndio nyinyi ndio vichwa.
Okay.
Kama muyuko hakuna pahali sisi tunaweza enda.
Okay.
Na si mimi ni God. Juu ndivyo alituumba. Na tuwezi mfuka, yani tupite mbele yenyu. Hata nikitajilika saizi, hata nikuwe na nini, lazima nitahitaji head. Sasa mi naongeleshanga vijana, napendanga kuongea mpaka mtaani, nawaambia madawa vile ziko wabaya, nawaambia nyinyi ni dhahabu. Jali wengine kujiangalilia kama vile tunavanga saganga tunaificha na kwa nguo, haionekani na mtu.
Okay. Saganga nini?
Gold, yani hizi chain silver sana.
Oh, chain. Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa, ndivyo nawaambianga, nawaambia nalianga, by the way sitakangi kukumbuka juu labda God akama msefu. Kwanza ile vijana tuko nao. Sababu saizi hata hiyo crime saizi haisurvive. Waendi mbali, tunauliwa watoto wa 14, 18, 20, 25.
Okay.
Nasikia watu wengi wanaanza kwenda kuiba nalo nduthi, ni vijana wadogo. Yani nao umia. By the way mi nalianga nikisikia tu vijana.
Kwa hivyo unawaambiaje?
Mi nawambianga waache crime.
Waache crime.
Yeah.
Ache crime. Crime si poa.
Juu hiyo rodi watu wanapita ingia inakuanga faa sana. Na ukifika mwisho wall, labda God akama kutoa hapo, kuna kuanga vitu mbili Mungu
Na kuna kitu umesema hapo awali ni kwamba hakikisha unamjua mtu wako.
kabisa.
Kamjue mtu wako.
Hata msichana anaongelesha juu vijana wanafanyanga crime kama kuko na mwanamke.
Okay.
Kwa hivyo wanashikana wote. Kwa hivyo hapa naongelea maneno ya vijana, naongeleshanga, nawaambianga. By the way mimi wacha nikuambie, siwezi kuta kijana akipiga mtu geta nimwache, na dealing na yeye.
Kwa sababu unajua.
Na namuonesha hiyo si poa, simfichi, namuikia sababu mtoto namhitaji kesho, namtamani.
Okay. Okay.
Okay.
Niko na wasichana wataolewa na nani? Niko na kijana wataolewa.
Right. Saizi unajihusisha na nini mami?
Mi saizi baba niko chini, siko job. Alafu sana unaona vile niko kulingana na vile sana nilianza kuchange life. Mungu akanirudisha ni mwili yangu, sura yangu. By the way nikienda kutafuta job sipatangi. Watu wengine wanaonanga ni kama naenda kuwapeleleza, ni kama nimetumwa nikasorole. Unaona?
Okay.
Sasa mimi nilikuwa, mi kipao yangu ni ya kushona.
Okay.
Okay.
Crochet, nashonanga kila kitu. Hata mtaa najulikana, lakini saizi capital hakuna.
Yeah.
Saizi nilikuwa nauza miguu za kuku, job imelemea juu ni ile unasomesa, unang'ang'ana na life.
Yeah.
Saizi niko na mtoto yako college form 2, kwa junior secondary na kale kadogo sasa kako PP2. Unaona?
Tupatie tu namba yako mami, tukimalizia, labda kuna mtu pale nje anasikiliza na angependa kusaidia, kwa njia moja au nyingine.
Namba yangu ya simu ni 0718 26 43 59.
Okay. 0718 26 43.
26 43 59.
Mami, shukran sana, eh? And asante kwa kuja kutueleza story yako siku ya leo, na bila shaka we wish you all the best, eh? Tukipata mtu ambaye anaweza saidia, very good, tutakueleza.
Definitely we'll get in touch.
Naweza furahia sana nikiweka kakazi angalau ning'ang'ane niache juu maisha ni magumu baba, ukiona
Okay.
Very true, very true.
nini.
All right.
Alright, asante sana mami, tumekuwa naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Very, very inspiring story. Hakikisha unajua mtu wako. That is the take home asubuhi ya leo kwenye Survivor Series. Tumekuwa naye mami, mama yetu Joyce Mumbi. Usishangae hata kama anapiga sheng, lakini ni maadhe. Bado lazima tumpatie respect ya kwake mama Joyce Mumbi.
Hey. Hey.
So kama unaweza kumsaidia pale nje kwa njia moja au nyingine, that is the number, unaweza kushirikiana naye. Shukran sana mami. Good day, God bless you.
Asante, asante.
Alright.